Yes, moja ya watu ambao walifanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya Tanzania nikimaanisha NBC Premier League msimu 2021 2022, hutoacha kujitaja jina la George Mpole. Huyu alikuwa ni mfungaji wa ligi kuu msimu 2021 2021 akimbato Fiston Mayele ambaye alikuwa na msimu bora sana akiwa na kikosi cha Young Africans. George Mpole kipindi hicho alikuwa na kikosi cha Geita Gold. Tuko naye leo hii tufanye naye mahojiano maalum, exclusive interview. Mimi ni Sostenes Ndunguru, hii ni Rick Media, nyuma ya kamera yuko KB. Naenda kuzungumza na George Mpole atuambie sasa hivi yuko wapi? Je, bado atarudi tena kwenye ligi ya Kongo na mafanikio ambayo aliyapata msimu wa 2021 22 ni kiasi gani yalibadilisha maisha yake? George Mpole,
Yeah, uko vizuri.
mambo vipi mzee wangu?
Poa kabisa, kwema?
Kwema?
Kwema kabisa.
Nimefurahi kuonana na wewe.
Ya, mwenyewe nafurahi pia.
Uzima upo?
Uzima upo kabisa.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa. Tupo vizuri kama mnavyotuona. Tuko vizuri.
Misimu miwili sasa imepita tangu ligi kuu ya Tanzania. Maisha yanaendelea. Kila ambavyo ukikumbuka ule msimu unapata hisia gani? Nini ambacho unakikumbuka zaidi?
Ulikuwa ni msimu bora, ulikuwa ni msimu bora tangia nimeanza kucheza mpira ushindani. Ya, ulikuwa ni msimu bora wenye ushindani mkubwa na kwenye historia umewekwa, umekaa vizuri. Yaani ni msimu ambao unazungumzika. Ya, ukiangalia kwenye kumbukumbu unawekeka. Kwa hiyo ilinisaidia sana kuniweka ni focus na kunifanya nifikirie sana mpira. Yeah.
Ile bado namna ambavyo ilikuwa naenda, watu wengi walikuwa wanachukua huku, mashabiki walikuwa wanachukulia kama ulikuwa ugomvi sasa. Watu wanasimama na George Mpole, wengine wanasimama na Fiston Mayele. Kwenu nyinyi, kwako wewe George Mpole na Fiston Mayele, kwanza mlishawahi wakati ule kuwa na mahusiano yoyote ya nje ya uwanja?
Unajua kimashabiki walikuwa wanajua hivyo, lakini kimpira si ilikuwa ni jambo la kawaida, ni ushindani wa ndani ya uwanja na kila mtu anaipigania timu yake. Lakini mimi na Fisto tulikuwa tushaonana sehemu moja tukanyoa wote. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kawaida tunawasiliana, nikifunga na nitumia message bana hongera bro, na yeye akifunga na mtumia message hongera. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni ushindani wa kuzisaidia timu zetu, ila watu walikuwa wanaona kama ni zaidi ya ushindani. Yeah, lakini ilikuwa ni kitu cha kimpira, yani ni ule ndo wivu wa mpira. Yeah, yani ule ndo wivu wa mafanikio. Unakuwa na wivu wa mafanikio kwa kutekeleza kwa matendo.
Watu wengi walikuwa wanaamini kama wewe ulikuwa ustahili kuchukua ufungaji bora, namna ambavyo ulikuwa unamrush Mayele, unakimbizana naye. Walikuwa wanaamini kwamba Mayele ndiye ambaye alikuwa anastahili kubeba kile kiatu. Sio kwa sababu ya ubora, hapana. Yeye ni kwa sababu tu ile watu na perception yao. Mayele ni mtu wa nje, Mayele yuko vizuri kutoka AS Vita, yuko Young Africans, anafunga na vitu vingi uwanjani. Kwako wewe ulikuwa unaichukuliaje namna ambavyo walikuwa wanaitazama watu?
Kwangu mimi siwezi kushangaa kwa sababu sisi ndo Watanzania tulivyo. Watanzania mtu akiwa mgeni Tanzania waga tuna ile tuseme kwa sababu ni mgeni. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kwa Watanzania. Na pili, yeye alikuwa anacheza vilabu vikubwa ambavyo ndo vilabu pendwa Tanzania. Umeona, ukizungumzia Simba na Yanga, hata mtoto mdogo saizi atakwambia mimi nashabikia Simba au mimi nashabikia Yanga. Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa anacheza katika klabu kubwa. Mimi nilikuwa nacheza katika klabu ndogo. Ambayo hiyo klabu ndogo kuna mtoto ukimchukua haijui nilikuwa nacheza mimi. So walikuwa na haki ya kuona kama mimi natoka klabu ndogo si deserve kuchukua. Lakini mimi niliwaonesha kitu tofauti kwamba sisi wazawa tuna kitu kikubwa sana endapo watu wataweka imani kwa wazawa. Unaona? Ndio maana mimi nikaamua kujitoa, kufocus na kuhakikisha mpaka mechi ya mwisho nafanya vizuri. Na ukiangalia nilikuwa na takriban kama mechi 8 au 9, kila mechi nafunga. 8 au 9 kama sikosei, hata 8 au 9 kila mechi lazima nifunge. Ukiangalia katika mastrika washakuja Tanzania, ni wachache sana ambao waliweza kuwa na huo mwendelezo wa design hiyo.
Mwendelezo.
Mwingine atafunga mechi 3, ataacha moja, lakini nimefunga kama mechi 8 mfululizo. Unaona? So ilikuwa ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza klabu ndogo, yeye alikuwa anacheza klabu kubwa. Lakini mimi wakati huo nilikuwa nacheza klabu kubwa, yeye anacheza klabu ndogo, nadhani mimi ningekuwa nimejengewa sanamu.
Baada ya msimu kuisha yalizungumzwa mengi, mara anahusishwa na Young Africans, mara anahusishwa na Simba, mara anahusishwa na Azam FC. Kawa na ile sakata la Geita Gold, mambo yanaenda huku na huku, tukashangaa unaibukia Kongo. Watu wengi naamini hawafahamu ilikuwaje kuhusishwa Simba, kuhusishwa Yanga, kuhusishwa Azam FC, lakini ukaenda kuibukia Kongo. Hizi story behind the scene ilikuwaje?
Hizi story zote zilikuwa zina ukweli kwa sababu offers zilikuja mezani, watu walikuja. Lakini mimi na management yangu tulicho deal nacho sana ni kuangalia sehemu gani sahihi. Umeona? Na offer za nje tulipata nyingi sana. Na hata za ndani nyingi sana, lakini tulichokuwa tunaangalia offer gani ni bora kwetu.
Tutaenda sehemu gani? Ina maslahi gani? Unaona? Katika kuangalia maslahi na sehemu ambazo tunaweza kuenda, tuliona ile timu iliyotoka Kongo ilikuja na maslahi nzuri. Kwa hiyo sisi tukaona sio mbaya kwa sababu tunaangalia maslahi, tunaangalia hiyo sehemu tutapata nafasi ya kucheza, je, inacheza mashindano ya kimataifa hiyo timu, na hii ni timu yenye experience kiasi gani katika Afrika. Tukakuta ni timu ambayo ni timu kongwe, ni timu zoefu kama CCM Simba na Yanga. Na ofa yao sio mbaya. Tukaona sio mbaya kwa sababu lengo ni kuachieve. Kwa hiyo tukaona bora tuangalie hiyo ofa basi, lakini hizo zilikuwepo, tulikuwa tuna uwezo wa kusaini hizo timu, lakini tuliangalia ofa ambayo ni bora zaidi ya hizo. Yeah.
Kumekuwa na shida moja kwenye soka la Tanzania. Mtu ukitoka timu ndogo au timu za kati ukiwa unawashinda Simba na Yanga, kuna baadhi ya attack, mashambulizi, unashambuliwa na mashabiki aidha wa hizo timu kutoka hizi mbili. Kwa wewe kushindana na Fiston Mayele, hakuna wakati ambao mashabiki wa Yanga walikuwa wanakufuata kukumock, vipi na vipi inakuwaje? Kwako wewe ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa different, ilikuwa tofauti kwa sababu mimi ni mara kwanza mashabiki kweli walikuwa wana ile kuonesha kwamba sisi ni Yanga, si timu yetu au Simba, unamsumbua mchezaji wetu, unamzidi.
Unamsumbua Mayele.
Lakini mara pili wakageuka kama mashabiki wangu. Unakuta ni mshabiki wa Yanga lakini anapenda mimi nichukue ufungaji bora. Lakini haina shida wao wakiwa mabingwa, lakini mimi niwe mfungaji bora kwa sababu ni Mtanzania. Mashabiki wa Simba wanataka mimi nichukue ufungaji bora. Umeona, mashabiki wengine wa timu zingine wanataka mimi niwe mfungaji bora. Kwa hiyo iligeuka ikawa mimi naenda kucheza mechi kesho, watu wananipigia simu. Bana, Mungu akusaidie bana, leo uende ukapambane uweze kupata goli. Unaona? Kwa hiyo iligeuka ikawa kwangu mimi kama kwao ndo dua wananipigia mimi nifanye vizuri. Yeah. Ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu mashabiki walionyesha pia wanathamini mtu wa nyumbani kwao.
Umecheza ligi ya Tanzania misimu kadhaa, lakini kuna msimu mmoja ambao umefanikiwa kuwa mfungaji bora. Kuna utofauti gani, achilia mbali achievements hizi za kupata tuzo, kupata kile kiatu cha dhahabu, nje ya uwanja kuna tofauti gani au kuna faida gani kuibuka msimu ukiwa mfungaji bora na ukiwa na kiwango tu cha kawaida ukawa umecheza vizuri?
Utofauti upo mkubwa. Utofauti kwa sababu ukiwa top scorer ina maana Afrika nzima watu watakujua. Ina maana vilabu vingi vinatafuta washambuliaji sana kuliko viungo na mabeki. Kwa hiyo wataangalia kwenye linki ya washambuliaji, huyu katoka top scorer Tanzania, ina maana anaweza. Mbona kuna Simba na Yanga hawajatoa top scorer? Kwa nini ametoka huyu? Ina maana ni mtu yuko na kitu cha tofauti. Unaona? Kwa hiyo hicho kinakupa tu tofauti automatic. Ukiwa unacheza timu ndogo labda haujafanya vizuri sana, utakuwa tu ni mchezaji ambaye anacheza Premier League kwa sababu ndio top ya ligi ya Tanzania, ila utakuwa tu na ofa za kawaida, lakini huwezi kuwa sawa na yule ambaye anakuwa mfungaji bora, top scorer. Ya, top scorer ana faida nyingi kwa sababu sio ndani tu, hata nje ya nchi. Ya, na wanaangalia sana washambuliaji. Huwezi kuangalia market ya striker na ya beki kama inaweza kulingana, vinakuwa vitu viwili tofauti. Ya, na sasa ukiwa top scorer, nchi nyingi zinatafuta washambuliaji. Ya.
Mimi George naamini msimu ule ulibadilisha sana maisha yako ya nje ya uwanja. Yaani umecheza mpira sawa, umepata pesa za usajili, mishahara, lakini naamini ule msimu ulikuwa na marupurupu fulani ya ziada. George, hiki ninachokifikiria mimi cha kweli au ulikuwa ni sawa tu na msimu mwingine kwenye mapene?
Ilikuwa ni sawa tu kama msimu mingine. Haina utofauti kwa sababu ukiangalia timu ndogo zote zinakuwa zinalingana. Timu zote the same. Yaani ukiangalia watakavyokuwa Geita, watakavyokuwa Kagera, watakavyokuwa KMC, watakavyokuwa Prison, Mbeya City, wote the same. Maisha hayatofautiani. Unakuta campus zinalingana ila ni sehemu tofauti. Vile vile wanavyoishi huko na wanavyoishi huko. Kwa kukuwa na kitu kizuri sana cha kunimotivate mimi. Ila mimi nilikuwa najua natakiwa nifanye kitu gani. Unaona, nilikuwa najua mimi natakiwa nifanye kitu gani, ni career yangu, naenda wapi, nimetoka wapi. Hiyo misimu niliyocheza nilikuwa nakwama wapi, natakiwa ni achieve kitu gani, umeona kitu gani nilikuwa na fail, strengths yangu ni nini, unaona? Kwa vitu kama hivyo ndio vilinifanya ule msimu nikatoka top scorer. Hakukuwa na kitu cha kunimotivate kwamba labda kuna kitu timu ilikuwa inanimotivate, hamna. Nikikwambia leo salary nilikuwa napata Geita, kuna mtu mwingine hawezi kuamini. Ila mimi nawaaminisha tu watu kwamba hata kama unapata shilingi 100 unaweza kufanya kitu kikubwa kwa mzao. Mimi nilikuwa napata mshahara mdogo sana.
Shingapi?
Hata ukiangalia mishahara waliokuwa nalipwa, hata wanaolipwa saizi hivyo vilabu ni midogo sana, ambayo siwezi kuweka wazi hapa.
Shingapi Mpole? Mpole.
Hilo ni kitu ambacho huwezi kuweka wazi. Lakini ni ile mimi mwenyewe najitambua natakiwa kufanya kitu gani. Unaona, niliamua kufanya.
MC ilifika lakini.
Hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuviweka wazi, ila wanaocheza ligi ndo wanajua. Ukisema timu za kawaida Wanasema timu za kati wanajua mishahara wao ijui.
Watu hivi wakiona wanajua kwamba ilikuwa inacheza kwenye ngapi.
Wanajua. Wanaojua ni wanaonisikia wanaelewa.
Wanajua.
Wanajua. Unaona sasa kwao ni kitu ambacho huwezi kufananisha mchezaji alikuwa anacheza Yanga kipindi hicho na mshahara wake anacheza aliyokuwa analipwa. Unaweza kukuta alikuwa anaweza kunilipa mimi hata mara 4 au mara 5. Lakini ni nini mimi nilikuwa nacho kitu naamua kufanya. Nimeamua kufanya. Nimeamua kufanya, nimefanya kimeonekana. Yeah.
Ligi sasa hivi uko Kongo, ligi ya Kongo imeisha au imekuwaje tunakuwa na Tanzania wakati huu?
Sasa hizi ukiangalia Afrika ligi zote zimeisha. Watu wote wako mapumziko. Kwa hiyo ligi zote zimeisha. Tushakuja kupoza kidogo kupumzika.
Tarudi tena Kongo au
Ndio hapa tunasikilizia sasa tuone kama tutarudi Kongo, watakuja mezani, turudi tukaendelee kufanya kazi inshallah. Kama tutabaki Bongo,
mkataba umeisha au hali ikoje?
mimi nimemalizana nao, ninachoshukuru nimemalizana nao. Ninachosubiri ni mengineyo. Kama tutakaa chini, tuendelee kuzungumza mapya, tuongeze mikataba, tuendelee na maisha, sawa. Kwa hiyo tunakaribisha ofa zozote ambazo zinakuja nzuri, mwenye manguvu, tunaangalia kama tunaweza kudili, tukakubaliana, tukafikia pazuri, tunafanya kazi.
Tunaenda. Hata Bongo unaweza kubaki tena.
Tunaangalia ofa zenyewe zilizopo. Huwezi kubaki Bongo kama ofa haina mantiki. Kama hapa nitakaporudi kuna utofauti. Kama hamna utofauti haina haja ya kubaki. Kwa hiyo tunaangalia ofa yenyewe imekujaje. Yeah.
Ulikuwa unafuatilia ligi ya Tanzania msimu huu ulioisha ambao Yanga imechukua ubingwa?
Sijafuatilia mechi yoyote. Kwa sababu nilikuwa naangalia mechi chache, hazizidi hata 4. Kwa sababu pia si unajua ukiwa nje ya nchi huwezi kupata live sana.
Yeah.
Huwezi kupata live mechi sana. Ila kuna baadhi ya mechi nilikuwa naangalia chache chache. 3-2, 3-4 basi.
Ligi ya Tanzania na ulivyoiacha sasa hivi imekuvutia, imeendelea zaidi au ndio imekata zaidi?
Ligi ya Bongo iko juu sana. Ligi ya Bongo sasa hizi ukiangalia kwenye renki ya Afrika iko juu sana. Imepanda. Ukiangalia thamani ya ligi sasa hizi iko vizuri, hata watu wadhamini waliopo wanafanya vizuri sana. Na ni tamanio la wachezaji wengi walioko nje. Sisi tuliocheza nje tumekutana na wachezaji wengi wanatamani sana kucheza ligi ya Tanzania.
Wanatamani kuja kucheza hapa. Yaani hata nje ya Simba na Yanga.
Hata timu yoyote tu ya kawaida, normal tu ndogo wanatamani kwa sababu ya ligi nje inaposemekana. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi naona ligi imesogea.
Imepiga hatua.
Ya, imesogea.
Bwana George Mpole, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na wewe.
Mimi nashukuru pia, nashukuru pia. Mimi napenda nikiwaona kama hivi, naamini tunaendelea vizuri.
Na harakati zinaendelea.
Zinaendelea.
Ukipata ofa sasa hivi Simba na Yanga unaenda?
Mimi siwezi kuchagua. Unajua ukiwa mtu ambaye unafanya kazi, huwezi kuchagua eti bana huku au huku. Mimi sina timu. Ndio maana naona mpaka leo nimecheza, mpaka leo nimecheza Geita, sio Mapolisi, sio Mbeya City, timu kibao. Sina timu. Mimi naangalia timu gani ambayo inakuja, wana nini? Wana kitu gani ambacho wanaweza kutushawishi? Kama wana kitu fulani ambacho ni kizuri kwetu, sisi tunakaa nao chini tunamalizana. Yeah.
Unaenda kufanya kazi.
Tunafanya kazi.
Na kazi inakuwa kama msimu ule ule 21 22.
Kama hivyo, kwa sababu hata tulikotoka pia tumefanya kazi.
Kumbe kule napo tumetupia. Unajua moja ya ligi ambazo zimekuwa ngumu kupata access zake imekuwa ni ligi ya Kongo.
Ya, kwa sababu wa mechi nyingi haziko live. Ya, kwa sababu mechi haziko live nyingi. Kwa hiyo ndio unakuta hata kupata taarifa kwa ukaribu inakuwa ngumu. Lakini hakuna tofauti na tulichokifanya Bongo. Ni vyote ni the same, vile vile.
Kule goli 10 zimefika.
Ya, fika goli 9 na assist kama 6. Kwa hiyo tunashukuru Mungu inshallah, ndio maana unaona tunazisikilizia ofa tu. Nani anayekuja vizuri tuone tunafanyaje.
Tuendelee kufanya kazi.
Ya, tufanye kazi.
Bwana, hongera sana.
Shukrani sana.
Zungumza na mashabiki wa George Mpole ambao walimfuatilia Mpole akiwa Tanzania baadaye akaondoka kwenda Kongo.
Mimi mashabiki bana nawashukuru sana kwa sababu pia wananisupport sana, kwa sababu ukiangalia mimi washanipigiaga sana simu sana, wanipigiaga sana simu kunipongeza sana nini. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, tusikatiane tamaa. Tuendelee, siwezi kuwalipa wote. Siwezi kuwalipa kutoa hela mfukoni sina. Lakini mimi nasema Mungu atawabariki kwa zile vile vyote dua zao. Maana kuna mtu anaanza kupigia simu bana, niko Bukoba huko bana. Ya bana, mimi nakuombeaga sana 1 2 3. Mimi najisikia vizuri kishenzi yani.
Unajisikia amani.
Kama mimi dogo tu afu washacheza sana watu kwa level kubwa, afu mtu yuko mbali Bukoba huko ananipigia simu ana appreciate, umeona, katafuta namba yangu. Kwa kitu kizuri sana. Yaani mimi nawashukuru sana kwa kweli. Yeah.
Bwana Mpole, mimi nikushukuru na kila la heri.
Shukrani sana.
Bwana, huyu ambaye tumezungumza naye alikuwa ni nyota wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye amewahi kuchezea kwenye kikosi cha Geita Gold, George Mpole. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Asante sana. Endelea kuifuatilia Rick Media. Bye bye.